طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala tuwezesha kulipata juma hili la leo. Tumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotuwezesha kulipata tutakabalie, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Katika majuma mawili yaliyopita tulikuwa na khutba inayosema tuwaoze vijana, na tukaona kuwa moja katika matatizo makubwa yaliyoko katika jamii yaliyopelekea swala hili la nikah la halali kuwa zito ni yale mambo ambayo kwamba tumejiwekea sisi wenyewe kama jamii na magharama makubwa makubwa ambayo kwamba yamegeuka yamekuwa ni thakafa, ni culture, kana kwamba hatuwezi tena kujivua kutokamana na mambo kama hayo. Tukapendelea katika khutba yetu ya leo inwani iwe ni janga la jamii inataka. Sisi kama Waislamu tuna marjiia yetu ambayo kwamba ni wahi, kitab na sunna, Quran, ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ukitazama kwa makini jamii tunayoishi ndani yake na jamii zingine, utapata kuna marjiiyat zingine tumejiwekea sisi wenyewe, na katika hayo marudio ambayo kwamba tunayarudia katika kadhaya mbalimbali, moja bali pengine ndo kubwa ni marjiia ya jamii. Kwa hivyo mtu anafanya jambo la makosa, hoja yake jamii inafanya, jamii inataka. Atasema maneno ya makosa, pengine ni matusi, fai. Mola anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Yeye hujja yake ni kuwa watu wote wanatamka, mbona jamii inayasema? Sasa kutoka lini jamii ilikuwa ndio marudio yetu sisi kama Waislamu katika kutolea hujja yale tunayoyafanya? Na atakayerudi katika qasas za al-anbiya ambazo kwamba zimesimuliwa katika Al-Qur'an al-Karim kueleza manabii na aqwam zao, utaona mushkil, tatizo la msingi lilokuwa kwa wao ni hili swala la jamii.
Mola Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia katika zaidi ya aya moja. Ukisoma katika Suratul Baqara, anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, pindi wanapoambiwa fateni kile alichokiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wahi, wanasema nini? Qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, wanasema sisi tutafuata kile ambacho kwamba tumekipata kwa wazee wetu, yani tulichokipata katika jamii. Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia fata hivi, na jamii inakwambia fanya hivi. Wakutangulizwa ni nani? Wale walikuwa hawatangulizi wahi, wanaitanguliza jamii. Bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, na katika aya nyingine bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza swali, sawa, nyinyi mnafuata jamii, anasema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, je, wataendelea katika hali hiyo hata kama baba zao watakuwa hawayafahamu mambo na wala hawajaongoka? Yani kuna baadhi ya mambo kwa akili yako ya kibinadamu mwenyewe unakataa. Hata sisi katika kufanya shughuli zetu za harusi na magharama makubwa, ukimuuliza yule aliyefanya anakwambia bana, mambo yaingie akilini. Sasa kama mambo ya akilini yaingie akilini, mbona unayafanya? Mwenyezi Mungu anauliza walau kana abaahum au walau kanu abaahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama ni mambo yaingie akilini. Naam, hata kama ni mambo hayaingie akilini, maadamu ni jamii imezoeleka katika jamii, watu wote ndivyo wanavyofanya, ndo hali siku zote. Kwa hivyo hata kama itakuwa inapinga sharia, tunarudi sisi tunaitanguliza marjaia ya jamii. Huu ndo msiba mkubwa ambao kwamba tuko ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika alhadith ambayo kwamba imepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, ametuambia bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija na risala, wako watu wachache wanaohesabika kwa vidole kati ya wengi ambao kwamba walikuwa wanafanya shirki, wanakula riba, wanazika watoto wa kike, mengi ambayo kwamba yakifanyika machafu, kulikuwa na wachache tu ambao kwamba wanakwenda kinyume na wengi wale wanaofanya mabaya. Mtume atuambia wasayaudu ghariba, na utarudi Uislamu katika ghurba, katika ugeni uliokuwa ndani yake. Ndo hali tuliokuwa ndani yake leo. Haimaanishi idadi kwa kuwa kule walikuwa ni wachache kidogo na huku kutarudi kidogo. La, leo tuko bilioni 2 juu ya hii ardhi, idadi ni kubwa, lakini ghurba, ugeni tulioko ndani yake ni ghurba ya kufuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo amekuwa yule ambaye kwamba anashikilia maamrisho ya Mola, anaepuka makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa kama yatima katika jamii. Mwanamke ambaye kwamba anajihifadhi, mwanamke ambaye kwamba anajiepusha na uchafu, mwanamke ambaye kwamba amejipamba na subra, anaonekana mgeni sana katika jamii ambayo kwamba imejaa fujur na fusuq ndani yake. Na yule mfanyikazi ambaye kwamba hataki kuchafua mkono wake kwa uchafu, anaonekana mgeni mbele ya wale ambao kwamba wamezoea kula rishwa ama rushwa na kufanya ufisadi. Na kijana ambaye kwamba ameshikilia ibada na kujiepusha kutokana na machafu, anaonekana mshamba na anaishi katika zama za kiswahaba. Na la kusikitisha ni kuwa Pingamizi linapatikana ama inapatikana ndani ya wale waliokuzunguka, bali hata familia yako. Mara nyingine unasikia mtu ndani ya familia anakuambia, bana, unajifanya mutawa sana wewe, unajifanya sahaba kweli kweli, unajifanya wewe dini umeishika sana. Sasa imekuwa sasa kushika maamrisho ndo geni. Bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada. Lakini Mtume anatuambia fatuba lilghuraba, tuba kwa wale ghuraba. Tuba, baadhi ya maulama sema min at-tib, kutokana na uzuri, ni uzuri watakaopata wale ambao kwamba wanaonekana kama wageni katika jamii. Lakini wengine wakasema tuba kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kuwa ni mti ndani ya pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtu anaweza kutembea chini ya kivuli chake muda wa miaka 100. Mti mkubwa sana, wameandaliwa wale ambao kwamba watakuwa ni ghuraba. Ghuraba ni kina nani? Kwa taarifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tukirudi kwa al-Imam at-Tabarani katika mu'jam yake kutoka kwa sahaba Sa'd ibn Sahl as-Sa'idi radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal islama badaa ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Masahaba anamwambia, riwaya anasema faqila ya Rasul Allah, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man humul ghuraba, ni nani hawa ghuraba unaowazungumzia hapa? Hawa wageni hawa watakaokuwa tofauti na wengine, hawa ni kina nani? Mtume katika taarifu yake akasema alladhina yuslihuna inda fasadi nnas, ni wale ambao kwamba wanasilihisha pindi watu watakapokuwa wameharibika na wanaharibu. Lakini katika riwaya nyingine ya al-Imam al-Ajuri kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallama anaulizwa hawa ghurabani kina nani? Akasema unasun qalilun, ni watu wachache, fi nasin kathirina, unasun salihuna qalilun, ni watu wema wachache, fi nasi suin kathiri, kati ya watu waovu wengi. Asema man yasihim akthar mimman yuti'uhum, wale wanaowaasi ni wingi kuliko wale wanaowatii. Wako wachache, yani wanahesabika kwa vidole. Leo katika maswali ambayo kwamba yatuumiza kichwa, anakujia mtu anakwambia, Sheikh, nahitajia kuchukua deni mimi benki. Unamwambia deni la riba, akwambia eh, lakini unajua kama riba haramu, na Mwenyezi Mungu asema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Akwambia lakini watu wote wafanya. Sasa kama watu wote wafanya, na wewe utakuingia katika shimo hilo. Mwingine anakuja anakwambia, Sheikh, kuna hizi tenda huwezi kuzipata mpaka uhongane, utoe rushwa. Unamwambia lakini nini hukumu ya rushwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laana Allahu arrashi walmurtashi, Mwenyezi Mungu amewalani mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea, wote wawili wanalaana. Sasa unajua hii ni laana, na laana ni kuwekwa mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uko tayari kuingia katika laana kwa sababu gani? Watu wote wafanya, mambo hayaendi bila hivyo. Kama sikufanya mimi sitoipata tena. Shekhe, na zikae kando. Wewe kwako muhimu ni Mola wako ama ni hizo pesa ambazo kwamba zitafuta? Na unadhani ukiipata hiyo tenda yenye laana ndio itakufungulia milango ya riziki? Zitaingia na huku zitoke na huku. Kwa hivyo hili ni janga kubwa ambalo kwamba limetukumba sisi kama jamii. Imekuwa leo mwenye kushikilia ya sawa anaonekana mgeni, unajiona wewe kama mkweli kati ya wingi wanaosema uongo mpaka kuchukulia uongo jambo la kawaida, unajihisi mgeni. Wewe kama mwaminifu unajaribu kuhifadhi amana uliokabidhiwa kati ya wengi ambayo kwamba ni makhain, amana za watu wanazitafuna, amana za watu wanazipoteza, unajihisi uko katika ugeni.
Kwa hivyo kila qima ama qiyam ambazo kwamba utazishikilia, maadili, akhlaqi ambazo kwamba zimefundishwa na sheria, unajiona kama uko peke yako peke yako, ama mko wawili watatu, mnahesabika kwa vidole. Na usipokuwa makini utavutwa na wimbi na wewe uingizwe katika kundi lile. Baki huko huko. Al-Imam Al-Fudail ibn Iyad radiyallahu anhu anasema, ilzam tariqa al-huda wala yadurruka qillatu salikin, shikilia njia ya uongofu na isikudhuru wewe uchache walioko katika njia hiyo. Inshallah uwe peke yako. Inna Ibrahima kana umma, Mwenyezi Mungu atuambia Ibrahim peke yake, lakini alikuwa ni umma. Unaweza kuwa mtu mmoja lakini kama watu 1000, kwa sababu ile haki ambayo kwamba umeshikilia. Akwambia shikilia njia ya uongofu isikudhuru wewe uchache. Yaani usije ukaona mbona tuko kidogo. Hawariyin wa Sayyidina Musa walikuwa kidogo, Ashabul Kahfi walikuwa kati ya watatu na wasaba, walikuwa kidogo. Yule bwana aliyotoka pambizoni mwa mji kuja kuwapa nasiha watu wake, Mwenyezi Mungu amelitaja katika Qur'ani, aya inasomwa mpaka siku ya Kiyama. Wajaa min aqsa almadinati, walikuwa watu wangapi? Rajulun, mtu mmoja tu amekuja, yasa qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, enyi watu wangu wafuateni mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni mmoja mbele ya umma mzima, lakini kwa sababu ni mmoja yuko katika usawa, amebaki pale pale. Inna Ibrahima kana umma. Kwa hivyo sasa ukiangalia kila katika ayati za Mola Subhanahu wa Ta'ala utaona wanasifika nazo wema. Wa inna kathiran min alkhulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'd, tuambie Mwenyezi Mungu katika sura Sat, wengi katika washirika wanadhulumu wenzao. Rudi wewe kaangalie mabiashara mbalimbali, uangalie watu wanavyodhulumiana na wanavyorushana. Wa inna kathiran min alkhulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'd, asema Mola illa, isipokuwa nani? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya mema. Kisha akatuambia nini? Wa qalilum ma hum, ni wachache hao, yani wachache kidogo sana wale ambao kwamba hawadhulumu wenzao. Sasa angalia walosifiwa na sifa ya wingi ni nani na walosifiwa na sifa ya uchache ni nani? Bali ukisoma kwa makini Al-Qur'an Al-Karim utaona mara nyingi kukizungumzwa wingi kwazungumzwa kwa njia ya dhamm. Kasome bal aktharuhum ama walakinna aktharuhum la yu'minun, lakini wengi wao hawaamini. Lakinna aktharuhum la yashkurun, wengi wao hawashukuru. Lakinna aktharuhum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Angalia, hawashukuru, hawajui, hawaamini. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sema bal aktharuhum la yaqilun, bali wengi wao hawana akili. Kwingine sema wama wajadna liaktharihim min ahd, wengi wao tumepata hawana ahadi. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, wengi wao tunawapata ni mafasik. Sasa ukiangalia wengi hawaamini, wengi hawashukuru, bali Mola akatutahadharisha haswa katika kuwafata wengi katika aya zaidi ya moja. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ukiwafuata wengi katika walioko katika ardhi, yudilluka an sabilillah, watakupoteza na njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Mungu anasifu wachache na anatutahadharisha na wingi na kutubainishia kuwa wingi ni wale ambao kwamba wameshika njia ya makosa, ukijiona wewe uko katika wachache, usikate tamaa wala usivujike moyo, bakia hapo hapo ukite na umwambie muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuruzuku thabati. Kwa hivyo kama vile uovu umeenea na wanaofanya maovu ni wengi, lakini kuna kile kikundi ambacho kwamba ametueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqi au ala alhaqi dhahirin, Kama alivyopokea Imam Abu Daud kutoka kwa Imran ibn Husayn, hawatawacha kuwa pote kipote katika ummati wangu, idadi yao ndogo, lakini ala alhaqi dhahirin, wako katika haki, hawajaiacha. Kisha sema la yadurruhum man khadhalahum au faraqahum, hawawadhuru wao wale waliowapa mgongo ama wale ambao kwamba wametofautiana nao. Yani anaona kuna wengi wamekwenda njia kushoto, lakini anaona haiwadhuru wao, sisi tutabaki huku huku katika njia sawa, hata kama tutakuwa ni kidogo. Asema Mtume, hatta yatiya amrullah au qala hatta taquma saa, mpaka itakapofika amri ya Mwenyezi Mungu, ama alisema Rasulullah mpaka kutakapokusimama kiyama. Kwa hivyo namna kutakavyoenea ufisadi katika huu ulimwengu, lakini kuna kipote ambacho kwamba bado kitabaki katika haki, hata kama watakuwa ni wachache. Jitahidi ndugu yangu, ama tujitahidi mimi na wewe tuwe katika hao wachache, hata kama tutatiwa aibu. Utazunguka katika jamii, utapewa majina ya kushangaza, Sheikh, utaitwa majina ya kimaajabu maajabu, utasifiwa na sifa mbovu mbovu, lakini maadamu uko katika haki. Sayyiduna Uwais al-Qarani radhiyallahu anhu anasema yoyote yule ambaye kwamba katika waumini atashikilia amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atapigwa vita. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura ila akhir al. Kuna maadui lazima tu atakupiga vita. Kosa lako kubwa nini? Umeshikilia amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kaumu ya Nabii Lut walimtoa mtumi wao kwa kosa gani? Si walisema akhriju ala lutin min qaryatikum, watoeni ali za Lut katika karya yenu, katika kijiji chenu. Kosa lao nini? Asema innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wanajitwahirisha, wajipamba na usafi. Ya Latif, hivi mtu kujitwahirisha ili mtu kukaa katika usafi ni jarima? Anastahiki kutolewa katika mji? Yani badala yule ndo awachwe, pengine wengine wanasalimika kutokamana na adhabu kwa kuwepo kwake. Huyu anatolewa kwa sababu nini? Anajitwahirisha. Kwa hivyo yoyote atakayejipamba na tahara atapigwa vita, ataitwa majina ya kimaajabu maajabu, lakini lisikushtue. Sayyidina Uwais al-Qarani anasema pamoja na yote hayo halitaturudisha nyuma swala la kushika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutabaki katika njia kama hiyo, na hautakuwa umeanza wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, uridat alayya al-umam, nimeoneshwa mimi umam mbalimbali. Asema faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt, nimeoneshwa umam zilizotangulia, wale waliotangulia kabla yetu. Asema nikaoneshwa kuna nabii yuko na ruhait. Ruhait ni tasghir, ni udogo wa rahat. Ile rahat yenyewe yajulisha namba isovuka 10, yani watu wachache. Sasa ikija ni ruhait, yani ni chini ya 10. Mtume yuko na wafuasi hawafiki 10. Usishtuke na hilo. Asema wanabiya wa ma'ahu rajulun wa rajulan. Asema unaokutana na nabii mwingine ampata mtu mmoja tu aliyomuitikia katika dawa yake, mwingine amepata watu wangapi? Wawili. Asema wanabiya walaysa ma'ahu ahad. Pia nimeonyeshwa manabii ambao kwamba hakupata hata mfuasi mmoja. Sasa swali litakuwa hapa, hivi wale manabii waliokuwa peke yao bila wafuasi, ama na mfuasi mmoja ama wawili ama wachache ambao kwamba hawavuki 10, wao ndo walikuwa makosa katika makosa? Ule umma mkubwa uliokuwa unafanya makosa, unafanya shirki, unafanya tabia mbovu, ule ndo ulikuwa katika usawa na hawa walikuwa kwenye makosa? La wallah. Hivyo ilzam tariqa alhuda, shikilia njia ya uongofu. Tuko katika zama ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibashiria kitambo, akatuambia la yati ala nnasi zamanun alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljamr. Anapokea alimamu Tirmidhi kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema zitawajilia watu zama, alqabidu ala dini, Yule mwenye kuishikilia dini yake hataki kuacha maadili, hataki kuacha mafunzo ya Mola. Mtume asema kalqabidhi ala aljamr, ni kama alioshika jiwe, afwan, ni kama alioshika kaa la moto. Hebu niambie, mtu alioshika kaa la moto yuko katika hali gani? Mtume asema atakayeshika dini yake katika kipindi hicho ni kama aliyeshika kaa la moto. Na katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Tirmidhi vile vile kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, zitakuja zama ambazo kwamba yule atakayesubiria na kushikilia dini yake atakuwa ni kama aliyeshikilia jiwe. Kisha akamalizia akasema, anayefanya amali kati yao ni kama aliyefanya amali ya 50 kati yenu. Masahaba akashtuka, amali ya mmoja wao ni kama 50. Asema ya Rasulullah, ni kama 50 yetu ama 50 yao? Ashtuka, yani amali ya masahaba 50 ama ni amali ya watu 50 katika zama zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, bal minkum, ni kama amali za watu 50 kati yenu. Kwa nini? Asema tajiduna lilkhairi awana, nyinyi munapata wasaidizi katika kheri. Wewe yule unayekutana naye na kushika mkono, twende tukaswali, twende tukafanye hili na lile katika khairati. Lakini wao katika zama zao hawatakuwa na wasaidizi wa kheri, bali kinyume, kutakuwa na watu ambao kwamba wako tayari kuwasaidia katika shari. Yani wewe unabaki katika uovu, alafu kuna na watu wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayb, yani kuna na watu bado wako tayari hata kukufanda katika ule uovu ulioko ndani yake. Bana, usije ukawacha, sina uwezo, au sijali, wewe niambie kiasi gani tu nitakutumia mpesa. Wako tayari haswa kukusaidia katika uovu ulioko ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya katika zama hizo anapata ujira wa maswahaba 50. Kwa hivyo ghuraba, wale ambao kwamba wako katika wasfu ya ghuraba, ambao kwamba wanasilihisha katika zama ambazo kwamba ufisadi umejaa ndani yake, wajua wana fadhila kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kupewa ujira wa watu ambao kwamba ni 50. Anatuambia al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, ghurba zipo sampuli mbili. Asema kuna sampuli ya kwanza ni yule mtu ambaye kwamba anaitengeza nafsi yake katika wakati ambao kwamba watu wengi wameharibika. Asema na hii ni daraja ya chini. Allah, yani yule anayesilihisha nafsi yake bado pia daraja ya chini. Taib, daraja ya juu ni ipi? Asema sampuli ya pili ni yule ambaye kwamba baada ya kuwa yeye tayari ashasulihika, asuluhisha na wengine, atengeza na wengine ambao kwamba wameharibika. Sio wale tuliozungumzia kabla kidogo, wao wameharibika na haribu na wenzao. Huyu ametengea na anawatengeza na wale wenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wama kana Allahu liyuhlika al-qura bidhulmi wa ahluha muslihun. Hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuangamiza vijiji kwa dhulma, wa ahluha, na watu wa vijiji kama vile, hakusema salihun ni wema, muslihun, wenye kusuluhisha. Yani wao tayari ni wema na wanajaribu kutengeza. Kwa hivyo jitengeze mwenyewe, watengeze wale unaoweza, kama alivyosema Mtume, alaika bikhasati nafsik, katika riwaya bikhuwaisati nafsik. Yani hata kama hutoweza wewe kuitengeza jamii nzima, basi japo wewe na wale walioko karibu na wewe, jamaa zako. Usiingie wewe katika wimbi lile la kusema jamii afanye, wacha na sisi tufanye. Sisi hakuna jamii ambayo kwamba iliharibika kwa pamoja wote, ni mmoja tu alianzisha jambo, lile jambo likaathiri walomzunguka, likapanuka katika duara kubwa zaidi, likafika likawa ni janga katika jamii, mwisho likawa ni culture, sasa ni thakafa, kila mmoja anafanya. Hakuna jambo baya limeanzishwa na watu wote, lakini yule mmoja ambaye kwamba amefanya kwa mazaji yake kutoka mwanzo alipokaliwa kimya, likaenea mpaka kufika kuwa ni culture, kila mmoja anafanya. Lakini lau lingekemewa kutoka mwanzo wa islahi, tulisingefika pale lilipofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aslihisha hali zetu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika ghuraba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika tutakaoshikilia maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku thabat mpaka kufa, hata almamat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayh. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.